Lakini sasa tumezongwa na dharura kubwa. Imekuwa mpaka sasa hivi mwanamke azalishwe na mwanamme, tunasema dharura eti, wakati madaktari wa kike wapo na madaktari siku zote wanakwenda kusomea na wanawake wapo, na enzi hizo kulikuwa hakuna madaktari wakunga wapo, na watu wanazaliwa na inakuwa salama. Leo imekuwa watu eti wakizalishwa na wakunga wanakufa watu wengi, wanaonekana kwamba vizazi vinapotea, lakini hakuna utaratibu wa kuwaweka madaktari wa kike ambao wakawasaidia wanawake wenzao. Matokeo yake tunasema dharura. Sasa wanawake wameingia kwenye kashfa iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo wanawake hivi sasa hivi wanapata madhila, wanateswa, wananyanyaswa, hususan wakati mwingine anapopata ujauzito wa mara kwa mara, anaonyeshewa kidole na watibabu ambao wanaweza kumsaidia huyo mwanamama. We si ulikuja mwaka juzi, we si wewe. We si tulikwambia basi kuzaa wewe. We si tulikwambia basi kuzaa, unakuja hapa na tumbo lako. We si tulikwambia basi kuzaa wewe. Tizama mtumbo ule. Hapo ataambiwa kila maneno mpaka machozi yatamtoka. Msemaji hana kimeme, hana kisisi tena mwanamke mwenziwe.
Takbir.
Lakini akipata daktari wa kiume anamwambia mama, si uliambiwa basi kuzaa wewe? Ah, imetokezea nini? Ah, basi Ah, basi utazaa tu salama hapa. Anajua wazi kwamba atamzalisha. Na watu wameridhika hayo. Na haya ndiyo mambo yaliyokuwemo katika hali hivi sasa. Kwa hiyo mwanamme anayafanya hayo, anambembeleza mpaka inafikia muda wanawake wanasema, ah, bora ukutane na daktari mwanamme kuliko ukakutana na daktari mwanamke. Kwa hiyo baada ya kuwa dharura imekuwa ni jambo la kawaida, na wala ilikuwa haijafikia kuwa tuwe tuna dharura, lakini limezoeleka mpaka wanawake wenyewe wanampenda daktari wa kiume. Kwa hiyo unamkuta daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, wamkuta mwanamme akamata tumbo vizuri, anamkamata matiti. Tumo ndani ya dharura, lakini tutizame, je, wakati wake tayari hiyo dharura? Muda wake tayari? Sijui mie nahisi kama kuna dude huku na huku linanenda. Mwanamme analikamata, analitizama linakwenda mpaka wapi? Anamwambia halendi mpaka huku, lakini wakati mwingine linakwenda mpaka huko. Kwa hiyo inabidi lazima alifate dude hilo tumboni linatembea mpaka wapi. Ikitahamaki kwamba hilo dude linaonekana kwamba lazima linakwenda kwenye sehemu za siri, anasema kanunulie gloves namba 7, kazi ianze. Kanunulie gloves namba 7. Zanunuliwa gloves, mwanamme anapeta peta mkono wake anaweka kwenye gloves, habari sasa zinakwenda. Haya mambo lazima tuchunge nayo. Sisi kama tumemwamini Mwenyezi Mungu tuogope hayo. Hakuna tena daktari mwingine wa haya. Basi mwanamme anaweza kuyafanya kwa dharura, lakini lazima awe mcha Mungu. Sijui tutampata wapi mtu kama huyo. Lazima awe mcha Mungu. Ina maana hapo tena hatuna budi, na yeye ndo mtaalamu na hakuna tena. Inabidi sasa tena isiwe hivyo tu kwa kufanya yeye, ina maana lazima awafundishe na wanawake, kwa sababu atakuwa yeye ni yeye tu. Apate muda mzuri wa kuwafundisha wanawake, na wapatikane wanawake majasiri, wasioogopa, wasiokuwa na mashaka, kwa sababu mambo kama haya kuna wengine wanaogopa kuwafanyia wenzao. Si kila jambo kwamba kila mtu ataweza. Unaweza ukafundisha habari za kukosha maiti, lakini kuna wengine wakashindwa kumkosha maiti, na anaelewa, lakini akifika pale anatetemeka kama Ana hofu hajawahi kuyaona, au hata kama anaona siku zote, lakini moyo wake hauzoei. Sasa hali kama hiyo inatokezea. Sasa lazima mafundisho haya yapatikane kwa kina mama. Hili ni dai letu katika taifa, katika madola, katika jamii. Hili ni dai letu kwamba wanawake wahifadhiwe, isije ikatokezea kwamba sababu ni dharura wanawake wakakashfika. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na magonjwa makuu sasa mengi zaidi yamehamia kwa kina mama. Kina mama hivi sasa hivi wana magonjwa yenye matatizo mengi. Kwa hiyo lazima wapatikane wataalamu wa kike. Ikitokezea kuwepo wataalamu wa kiume kwamba wataalamu wa kike hakuna, tunasema hiyo ni dharura. Lakini dharura hiyo iwe ina mashiko pahala gani watu watashika. Nafikiria hilo limeeleweka. Na dharura hiyo tukiichukulia dharura, tusije tukafikiria kuna dharura ya kuzini. Dharura ya kuzini haipo. Una dharura, umeshikwa na matamanio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema watu wafunge. Kasema watu wafunge wanaposhikwa na matamanio. Alaikum bisawm. Juu yenu kufanya nini? Kufunga. Juu yenu ni kufunga. Ina